Prince huko penye alitoka shule, wakaenda watu wakaenda wakazima dom ya St Polycarp.
Mm. Mm.
So Prince akasema, "Let us meet at the library." Watu wakaenda wakakutana kwa library. Akasema, "I want us to go and sleep and tomorrow everybody is going home. We will come back after 2 weeks. Okay? Nimewasikia, msikuwe na wasiwasi, and then mkalala. After 2 weeks everybody to come back."
Mm.
After 2 weeks when we came back, there was a hizi makaratasi sijui zinaitwangaje, full, it's not full cap lakini imejazwa.
Full scope.
"Do you suspect anybody you saw participating on the
Oh, questionnaire.
Shit.
questionnaire?"
Mm.
Mm. Imeprintiwa.
Imeprintiwa vizuri.
Damn, hiyo budget unajua lazima itoke pahali.
List ya watu kama wa 10 hivi, so 1
Mm.
Mm.
2 3 4 mpaka 10.
Mm.
So ma prefect wote waliona nani mara ya mwisho?
Oh shit.
Mm.
Wacha tubonge juu ya a few personal stories, eh? So uligrow up wapi?
Eastleigh, nilizaliwa Eastleigh section 3.
Yeah. Madio.
Nikatoka Eastleigh tukaenda Riruta Satellite, tukatoka Riruta Satellite tukaingia Kawangware, tukatoka Kawangware nikaingia Rongai.
Okay. Mm. Mm. Oh, Rongai sawa ndio ulijipeleka.
Huko ndio penye nilikutana na mzee yeye hapo hapo.
Mm, mm.
Yes.
Okay, so family, siblings mlikuwa ngapi?
Siblings were three. From my first mom, then she passed on, and then we have other three.
Mm. Mm.
So we are six.
So you're from which mom?
First mom.
Oh, okay. So mlikuwa maboy, madem?
Fortunately or unfortunately, I'm the only boy.
Mm. Oh, okay. Oh, from the first mom? Ama all both moms?
Wote.
Yeah.
Wote.
Oh, okay.
Mi ndio kijana.
Yeah.
Yes.
Ushaisikiaga nini? Ushaisikia ile theory?
Gani?
Kwaga na theory fulani inasemekanaga ati the frequency of sex ndio determine mtu atazaliwa.
Yeah.
Yeah. Ati sasa ati kaa ni boy, ati inamaanisha kauja chapana for long ni boy. Ati kama ukishinda ukichapana ni madem.
Oh,
So inakaa buda yako alikuwa anapenda kazi. Ni story tu nishaisikiaga.
Achana na mzee Alois Ogutu apumzike in peace.
But the story nishaisikiaga tu.
Saizi ana
I don't know how true that is.
ako mbinguni.
Because ingekuwa hivyo, singekuwa tunaenda kwa bush 2 months jo. Sitaki, nataka kijana.
Saizi ametulia mahali penye yuko.
So nataka kusema nini watu wako na firstborn boys?
Ya, nyinyi, sio siku za kwanza mko mnapewa.
Eh. Eh. Eh.
Ile siku ulipewa yuko,
Okay.
Ile mbegu ya kwanza ile.
Eh.
Bana jo.
Ah, lakini jitetee tu lakini sawa.
Yeah, so yeah, yes, sisi sikia ule wananitolea za ovyo. Okay,
Namsikia.
so mkiishi place kama Isich, is it both moms ama one mom?
Tulikuwa na one mom. You see, my dad only remarried after my mom died, passed on.
Oh, yeah. Mm.
And then after he remarried, he passed on.
Mm.
So niko tuna step mom.
Oh, okay.
Yes. Yeah.
So suendaga pole pole. So Isich mulika mpaka ukiwa how old?
Hizi tulika, hey, manze sasa inakuanga hiyo ndo shida yangu na miaka. I don't know if it is only me ama ni
No, ni wase wengi wali grow up madiwa wako na memory loss.
Ama class? Ama class tutumie chuo.
no,
Tutumie chuo as
sikuwa nimeanza, nilikuwa nimeanza chuo.
Mm.
Sikuwa nimeanza chuo. Chuo nilianzia Catholic Parochial. Na nikianzia Catholic Parochial hatukuwa tunaishi huko.
yeah. Mm.
So tulikuwa seti.
Mm.
Mm.
Ulikuwa seti hiyo time.
Yes.
Oh, kwani Buddha job ilikuwa ni? Buddha job ilikuwa ni?
Buda alikuwa anafanya kazi posta.
Mm.
Posta.
Mm.
And the level of insecurity in Eastleigh,
Mm.
angeweza kaa na viatu pea mbili. Buda alikuwa na viatu pea kama 16 lakini zote ni kiatu moja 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 moja.
Mm.
Alafu sasa sijui how it happened, but every time akipigwa ngeta, ye hutoka mbio in some way.
Mm.
So siku moja ndio nilisikia akipigia brother yake story, anasema ati you don't know what cheki. Unaona hizi viatu hizi?
Mm.
Ni ati zinatokanga na zionanga juu nikikimbia.
Mm.
Nikikimbia. So yeye akihepa akienda, yeye hufikaga home na kiatu pea ngapi?
Mm. Mm.
Pea moja. So ziko mingi lakini pea moja moja.
Mm.
Yeah.
Hakuwa anaenda baadaye kuangalia.
Na si collection.
I don't know how, I can't remember how, but most of the time you only had one pair of shoe.
Mm. Oh, okay. Okay. Kwa school za kwa watu hii, you are what born?
Mimi second born.
Oh, okay.
Yeah, mimi niko second born.
Second one. Mm.
Second born.
Okay. So primo ni yo Catholic parochial.
Catholic Parochial.
Mm.
Nikatoka Catholic Parochial nikaenda Lepic School.
Mm. Lepic copy.
Lepic School iko Riruta Satellite.
Okay. Mm.
Ilikuwa ni chuo moja ya Kibombe.
Mm.
Tukatoka huko hivyo sasa buda alilemewa juu mother alikuwa msick, mother alikuwa diabetic.
Mm.
So all the money went to my mom's medication. I remember there was a time he was so frustrated because alienda mpaka majuu, alikuwa anaenda mpaka majuu kumletea madawa za diabetes.
Mm. Mm.
Hizo mainsulin nini nini, mother alikuwa nazo before hata saizi ati ziko kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika mahali akachapa akasema hata nyinyi kwanza nyinyi, hata nyinyi hamtakaa hiyo Lepik.
Mm. Mm.
Akapigia anti yangu fulani simu akamuuliza, hivi inanisumbua huku sijui unaona. Ah, isikusumbue.
Mm.
Kwanza unajua hata huku hivi watu wako very disciplined. Huku watu wanasoma. Hakuna distractions mingi ati school bus wanarudi nyumbani jioni walete waso.
Mm.
Buda alitupandisha basi siku moja tukaingia Kakamega mle.
Yeah. Alioingizaga zile siku za Mbokenyi.
Hambuke Hambale Primary.
Mm.
Unajua tukiwa Lepik bwana tulikuwa pancake na chai saa 4.
Mm.
Hata tukuangalia sisi tunataka kwenda kwa canteen.
Mm. Yeah.
Tunakula crisps.
Mm.
Tunakula juice soda.
Mm.
Pancake.
Mm.
Hapana taka.
Yeah.
Salad. Uliona ile video ile msema alisema ati na mama akamuuliza na baba akamuuliza mama, leo umepika nini?
Mm. Mm.
Mama akamwambia baba, leo tumepika misheveve. Baba akamwambia
Mm.
mimi sitaki hiyo, mimi nataka salad.
Mm.
Eh,
Sasa hivyo ndio venye tulikuwa Lepik.
eh.
Mm.
Tunaangalia hivi tunauliza, na wewe cook leo umepika nini?
Mm.
Mm.
Ati ametupikia mchele na dengo.
Mm.
Canteen tunapikiwa mayai pale na ilikuwa ni nini, what else were we cooking?
Mm.
Mavitu tamu tamu, vitu unasikia wow.
Yeah.
Mm.
So hivyo ndio venye tukaingia, tukatolewa hapo hivyo tukaingizwa. Kwanza huyo mzee alikuwa na akili sana, alitusafirisha usiku ndio tusione ni wapi tunapitia.
Yeah.
Tusione ni wapi tunapitia. Tulijipata tumeingia asubuhi Mbale.
Mm.
Kuingia Mbale. Yeah. Akatuingiza kwa shule moja iko clean lakini we can't know where we are.
Mm.
Tukapatana na mtu mmoja anaitwa Mr. Chuma. Huyo mwalimu alinipiga kwanza mijeledi 2 juu ya jina yake.
Mm.
My name is Mr. Chuma.
Mm.
Sio chuma hii ya teski.
Mm.
Ile unaona ile fringe ile, sio chuma ile ya hii, ni chuma ya CHUMA.
Mm.
Tacha tena Chuma. Akaniambia, nana, mimi ni mwalimu wako wa hesabu. Hivyo that's how my first day in class was.
Mm.
Kumbuka tulitoka hapa hivyo, kumbuka tukipatiwa uji ya white.
Mm. Mm.
Mm.
Nilihurumia sister yangu, canteen ni mkate, hiyo ndio snack.
Mm.
Yaani snack ati huyo ameomoka, kama mmeomokaga mnaendaga pale hivyo kwa friend anawapatia mkate.
Mm. Mm. Hii chuo yako ni boarding?
Hii shule ni boarding.
Oh, lakini sasa
Yeah.
Mixed.
boarding ya vienyeji.
Mixed.
Vienyeji wema, maji tuko na tap.
Mm. So koskani ni boarding na assume?
Si unaambiwa ati now when you want to go and shower, listen, listen, listen kids, once you want to go and shower, follow the head boy. At 4 p.m. kila mtu ako na beseni yake mpya.
Mm.
Munaenda mpaka kwa river, munateremka. Kuna watu wako wamestudy the art of kupanda maji, kupanda mlima na maji
Mm.
La piscine.
mpaka aishikili.
Mm.
Eh.
Anatembea lakini maji imebalance.
Mm.
Wewe unapanda ukikanyaga hivi maji chu, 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 chu.
Mm. Mm.
St. Francis Hambale.
Mm.
We struggled. We struggled, but at the end of the day,
Mm.
Mm.
we made it.
So ukiwa hiyo chuo ukisikiza culture, I'll be down by the river, unafikiria juu ya kushawa tu.
Na ni maji baridi.
Mm. Mm.
Unajua Lepik, maji ilikuwa moto.
Oh. Mm. Olympic pia ilikuwaga boarding?
Maji ilikuwa moto na kuna siku za chapati. Ilikuwa ni boarding. Na kuna
Oh, okay.
Mm.
siku za chapati jameni.
Mm.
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 Siku za chapati unapata at least kuna mood fulani shule watu wako nayo.
Mm.
Hey! Hambale siku ni githeri tu lakini watu wamefurahi shule.
Mm.
Watu wamefurahi.
Yeah, vienyeji.
Ati juu tutashiba leo.
Mm.
I have never been in ay, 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 ay.
Au shida yao ni kushiba, si quality.
Wacha nikupigie story moja.
Eh.
Hey, this is my childhood.
Eh.
Mm.
One day, headmistress Sister Teresa.
Mm. Mm.
Unajua Mbwere.
Mm.
Hii shule iko Mbale, Hambale, Mbale.
Mm.
Mm.
Do you know the only billionaire? There is one billion, the first billionaire in Western Kenya, his name was Ambwere.
Mm.
Oh, okay.
Ambwere. Sasa Ambwere alikuwa na hoteli, ni billionaire, kuna hoteli yake ambayo ndio Ambwere Complex.
Mm.
Hapo ndio penye kina Mudavadi wanakuja wanakutananga, kama kuna president ama deputy vice president anakuja wanakutananga huko. So sijui huyu head business wetu alipata deal gani ya makuku, kusupply kuku kwa Ambwere Complex. So si ako na uwanja hapa Hambale Primary. Ako na uwezo wa kununua makuku, anaweza zifuga. Leba ni nani?
Nyinyi.
Mm.
Saturday asubuhi watoto wote hiyo, mimi unajua mpaka wa leo sipandangi kuku. Mpaka wa leo sipandangi kuku juu ya experience.
Mm.
Unachinja kichwa, unachinja miguu, alafu unakata hizi manini hizi.
Yeah. Aya, kumbe ni kuzi prep.
Nyinyi students.
Alafu tuna si leba ni nani?
Mimi nilikuwa
Saturday morning from 6 to 11 midday. 11 hapo midday.
nafikiria ukisema hivyo, nilikuwa nafikiria mnaenda kuzifeed, mnazirushia.
Ah.
Ni kuchinja.
Mm. Mimi pia nilikuwa nafikiri ni kuzichunga tu.
Yeah.
Tunachinja makuku mimi kuku naweza kuchinja kama nimefunga macho saa hii hapa kwenye radio. If the uniulize if which besides comedy, if there was another job you would do, ni kuchinja kuku.
Mm.
Na tunachinja kuku, tunatoa maimondo, tunatoa hizo mafirigisi hizo zote hizo, unaweka miguu huku, unaweka nini huku, kichwa
Mm. Mm.
Alafu na kuitoa nini?
unaweka vichwa mnaweka pale,
Mabawa. Mm.
mabawa na nini.
Kutoa feathers.
Sasa tumegawanishwa, kuna watu wa kutoa feathers, kuna watu wa kutoa mabawa, kuna watu wa kutoa miguu, kuna watu wa kutoa firigisi na hizo ma internal nini hizo zote. Wacha employer asikie mtu amekata bile vibaya. Unajua kata bile huku kuita kulika.
Yeah, inakuwa bitter.
Mm. Mm. Ni chungu. Mm.
Buda, hiyo jioni watu wanasele kwa sababu kuku zilienda, lakini mliachiwa miguu na vichwa. Waluya ni nani? Waluya wamefurahi, wanakula mpaka beak. Beak hii mupya, beak.
Yeah.
Beak. Watu wanakula beak.
Hi.
Eh, mokanye.
Ndio?
Mm. Mokanye.
Mokal, hiyo kitu.
Mokanye. Mm.
Crisps, hiyo ni crisps. Rado rea rada. It is crunchy.
Mm.
It is crunchy.
Yeah.
Eh.
So nikaenda hivyo, that's how tulienda, nikakuwa mpaka head boy wa hiyo shule.
Mm.
Yeah.
No, uko unajua kuchinja kuku hivyo mpaka they were like,
Mm.
Yeah, na pia unasoma, wewe unapeleka watu rosari, watu wanafanya rosari.
he needs to supervise the rest.
Mm.
Yes, kuna wase wangu wenye wanajua hii story, wakisikia hii story watacheka mbaya.
So mother, by the time ana supply nini, hii biz alifanya vizuri kabisa, because mimi na assume utaniambia ati kuna siku moja mliamua kuiba kuku.
Hiyo biz deliver. Tulichinja chinja miaka kadhaa. Unajua sasa siku hizi ukiangalia hivi unajua rules of procurement. Ukiona mtu amekaa miezi 6 na amejaichinja kuku tena unajua kumbe basi alinyang'anywa hiyo contract. But kama mmeifanya class 5 6 7 mnajua alikula
Mm.
So mlifanya 5 6 7 8 ama 8 sasa wanachia 5 6 7.
kuku. 8 sasa mnasoma, 8 sasa mnasoma sasa.
Mm.
Oh.
Juni exam. Unajua wale sawa chezi. Venye auntie yangu alimwambia tu. Aliambia tu buda hapa hivi hakuna jokes. Hapa hivi watoto wanasoma.
Mm.
Oh, so mko mna shule ilikuwa na perform vizuri. Oh, okay.
We performed so well. We were performing. We were performers. That's why you're calling me a diplomat. Yeah. Thank you
Oh.
Okay.
very much.
Mm.
Damn, okay. So
Yeah.
Kuchinjia machicks afterwards.
Akialai. Atumesema nini wewe? Kuja uongelee side nyingine, masikio hii side haifanyagi vizuri.
So mkamaliza primo seko.
Primo. Seko nikaenda St. Ignatius Mukumu Boys.
Uliamua tu kuishi huko tu Uluyani.
Huwezi chukuliwa uende ukuje Nairobi. No, shule unaweza time ilikuwa ukisomea huku unaenda shule za huku.
Mm-hmm.
Oh, okay.
Uko umesomea huwezi toa huko viso, nikamaliza tu huko hivyo nikaingia St. Ignatius Mukumu Boys. After kutoka St. Ignatius Mukumu Boys at Form 3 there was an incident that happened to me that was very weird.
Nili happen?
Are you patient? You want to listen to this story?
Hii ni iko nene bana.
Yeah, we have the time.
We have the time.
You have the time.
Mm.
So one day principal akapata fununu hii shule inataka kustrike. Ile pressure, ile tension ile. So akasema, I want to meet all prefects at the library. And by that time I had built a
Oh, okay.
rapport with our school cook. Tunajuana vyema.
So pia seko ulikuwa prefect?
Seko bado mimi si prefect.
Oh, okay. Ningeshindwa.
So but niko na rapport na school cook. Juu huo ndo governor wenyu wa shule. So ananiambia wewe kuja ukule na watu, lakini kama hujashiba kuja at 6:30 kuna yako ndakuwa nimekuwekea hapa hivi. Tulikuwa tunafurahia na mchekesha tu. Hii gift ni ya kitambo.
Yeah.
So tukikula na yeye nacheka, nikimpigia story zangu za Nairobi. Alafu buda pia kikam nilikuwa namuitaga. Naambia dadi amekuja. Naambia dadi huyu ndio anatupikianga. Mimi ndio nawalea. Yeah, unaona amenona naona. Yeah, he's looking lovely. Dadi anasema na asome. Atasoma. Akishindwa tunachukua michere yetu tunamcheresa hapa. Buda anasema ya. Kwa hivyo kama si walimu ni kuku anamtandika. Anapatia kuku 500 thao.
Oh.
Sasa kuku unaona venye nilikupanga? So ukuje next time nakupa. Nakupa. Sasa kila siku naendaga nanipanga fiti. Siku ya nyama na ikawa mifupa, manyama na dishi. Saa zingine pale nakuja na mabesi zangu. So on this fateful day, Prince amesema ako na meeting saa 6:30 hapo 7. Mimi nimeenda nimeskula kwa kitchen, but hiyo library yetu venye iko imeshikana na karibu na madom. So I had to come from the dining hall, unapitia kwa madometry, then to the library, then unaenda kwa class. So mimi nikipitia hapa katikati nikapata oh, kumbe ma prefect walipatiwa memo. So I'm looking at the prefects, the prefects see me. The principal also saw me, but he was busy concentrating with the prefects. If there is anything that you want to let them tell us, we will sort it out for them. My prefect wananiona, mi nawaona, we lock eyes. I walk nikaendelea.
Hawajui kule umetoka.
Sasa si mimi nashajua ni kusemanga I'm from the toilet. Hiyo ndio issue, hiyo ndio excuse. I am from the toilet. Juu machoo pia zilikuwa huko chini. I am from the toilet. So ile by the time napita tu hivi kwa library, napita tu mbele ya library hivi, nikasikia wamefunga. I think they locked, somebody locked the library. They locked the prefect inside and the prefect, the principal and the prefects wakafungiwa ndani ya library.
Wakafungiwa ndani.
Then next thing nasikia dom inaungua. The dom was on fire.
Shit.
Well, screams shule, screams. Hey, prince akakuja, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakatoa prince huko penye alitoka shule, wakaenda watu wakaenda wakazima dom ya St Polycarp. So prince akasema let us meet at the library. Watu wakaenda wakakutana kwa library. Akasema I want us to go and sleep and tomorrow everybody is going home. We will come back after 2 weeks. Okay? Nimewasikia, msikuwe na wasiwasi, and then mkalala. After 2 weeks everybody to come back. After 2 weeks when we came back there was a hizi makaratasi sijui zinaitwangaje, full, ni full cap lakini imejazwa.
Full scope.
Do you suspect anybody you saw participating on the
Oh, questionnaire.
Shit.
questionnaire?
Mm.
Imeprintiwa.
Imeprintiwa vizuri.
Damn, hiyo budget unajua lazima itoke pahali.
List ya watu kama wa 10 hivi.
Mm.
So 1 2 3 4 mpaka 10. So ma prefect wote waliona nani mara ya mwisho?
Oh shit.
Mm.
Waliona mimi. This story has a very nice ending. So waliona mimi. So wakiandika hivyo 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 hivyo, ma class, kwa class mimi niliingia, alafu dom ikaungua. So wase bado wakaandika same old guy.
Mhm.
So prince akaona huyu jamaa ametajwa mara kadhaa hapa hivi. So huyu ni sasa where tumekuja hiyo 2 weeks unakuja na mzazi. Where is this guy?
Buddha. Let's minimize the hitting.
Oh,
Naisikia huko yani.
Mm.
pole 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 pole.
Hey, huyu msee ni animated yani.
Si Waluya huongeaga hivyo.
Mm.
Yeah.
Where is this guy? Wazazi wamesimama huku, sisi tumesimama huku hivi. Borokutu, where are you? Where is the security? Akaita security. Go to the dormitory, collect all his things. He has been expelled, he has been suspended till further notice. You know aje? Suspension.
Yeah, till further notice hiyo ni ka expulsion.
Ile kitu kaa hiyo. So Buda ameshtuka, wazazi wengine wanaangalia Buda. Buda mimi nakonga na box. Niliingia tu kwa dom fulani nikasema box yangu ndio hii. Mapolisi wakanibeba na hiyo box, au mapochi wakanibeba na hiyo box hivyo mpaka nje ya gate. Buda sasa wanashangaa ni nini manze, si mngoja hata tuongee nini. So wakatuacha nje ya gate and they locked us inside. So baadaye mzee akaniambia ati wewe sasa venye umesuspendiwa hivi kwa hii shule provincial, mimi sidhani kama utapata tu a village school. Find your way to Nairobi na ama uachane na shule ujipange. Si Buda ndo
'Cause hiyo time Buddha ana believe the bullshit, eh?
anajuaga hii imeisha, si anajua imeisha.
Na pia alikuwa na believe you are involved.
So sasa kama kila mtu anasema ni wewe uko involved.
Yeah.
Mm.
So si amepanda gari yake ameishia. Guess the next car that stopped was who? Ilikuwa ni Oliver Minishi. Oliver Minishi Ndio saizi principal Nanyuki High. The previous week before tukue suspended tulikuwa na drama festival. Nilikuwa natrainiwa na Cleophas Malala. May God bless the soul of that guy, the Secretary General UDSI.
Yeah.
Huo jamaa ndiye alinitrain kukuwa actor.
Alikuwa mode hiyo time ama alikuwa?
Alikuwa udiji wangu wa drama. Yeah, very simple man hiyo time, anakaa tu hustler tu fulani kama mimi hivi saa hii.
So he used to be a teacher?
No, yeye ni drama trainer hiyo time.
Oh, okay.
Hiyo ndio drama trainer. So he nurtured my talent, he discovered my talent.
Yeah, okay.
So tukaenda first na provincial, mi ndo nilifanya Kakamega School ikose kuchukua award because I took it to our school. It had never happened.
Oh.
Principal huyo shule ni Oliver Minishi, yeye ndio upelekaga shule na show. Akapita hivi akaona, "Oh, how are you? What is wrong?" Nikamwambia, "I've been expelled." "So where are you going?" Nikamwambia, "I'm going to Kakamega town." "Okay, pump into this car, I will drop you to Kakamega town." Tukienda akaniambia, "So have you decided that you will never study?" Nikamwambia, "I want to go back to school, but I did not." "Did you participate in the strike?" Nikamwambia, "I did not, sir." Kaeka indicator, and that is how I joined the national school.
Yeah.
Yeah. So I went to Kakamega
Damn.
Mm.
School.
Yeah, so kuna stories zile. Okay, so how was that school?
Kakamega School has nurtured me so well. All the networks that I have right now are from Kakamega School. If you look at Ruben Odanga, Mnet, that's why nimefanya kina juu ya Ruben Odanga.
Oh.
Yeah, that's why nimefanya everything. Yeah. The reason why I'm very good at my craft is because of Kakamega.
Yeah.
Yes, and Cleophas Malala. Senator, governor, mtarajiwa.
Cleophas alikuwa, si Cleophas unasema alikuwa the previous school ama alikuwa Kakamega?
But he discovered and nurtured it, and nurtured me.
Yeah, oh, okay.
So Oliver akaichukua tu akaipeleka kwa next level, eh?
Na mshaibonga? Mshaibonga na Cleophas Malala after?
He's my very good friend. Si uongeanga, si tunakutananga hapo Norfolk. Hata hakuna story. Mimi ile anaulizaga bodyguard, "Mnajuaga huyu ni nani huyo?" Anamwambia, nilimwambia nafundishaga drama na brother ni joke. This is my student. Sasa wa bodyguard wamefurahi, tunapiga mapicha. Anamwambia, "Pigeni picha na huyo jamaa because that is the guy who discovered me."
Oh.
Yeah.
Damn.
Yes.
Okay, kuna watu nasikiaga juu hii drama. Nashindwa 'cause hata nikisikiaga stories za Amerix that Amerix is very good in drama, like writing plays and what it looks, 'cause Cleophas Malala ungeniambia, mi namjua tu as that rowdy politician.
Yes.
I don't know him.
Cleo is not rowdy.
Yes, UDA damu. UDA lazima ukuwe mang'aa. Mi namjuaga Cleophas hakuna time alikuwa analeta na juu na nani na nani na huu buda mwingine.
Governor.
Wacha hata governor. I think hata ashakosana na Khalwale at some point.
Nani? So ni battle for power because you see, before you to prove that you are the rightful owner of a certain post, lazima ufight na mwenye ako hapo.
Yeah. Yeah.
So Cleophas Malala was the senator. So nani Khalwale ndiye alikuwa anapigana naye.
Yeah.
Akawaambia, "Mimi unapigana na mimi nini? Na mimi hata siko hapo kwa senator. Mimi nataka kuwa governor." That is why he went for the gubernatorial.
Oh, okay.
Yes. So alimwelevate tu.
Na alafu sasa ukienda hii chuo, who's paying your fee? Buda alikubali kulipa fee?
Ah, silipi fee. Siliambia buda, "Daddy, hello dad, niko Kakamega. Kakamega town." Kaambia, "Pana, niko Kakamega school." "Eh? Visiting ni Saturday. Hii Saturday." Ati, "Yeah. I will come there and see." Alikuja na gazeti yake njema mpya. Akapatana na principal ako hapo kwa entrance. Akamwambia, "I'm looking for Paul Ogutu. Do you know him by any chance?" Akasema, "Yes, that's our son. Who are you?" "I am the father." "Eh, okay, he's here." Buda unajua kumbuka venye tulipiga ile left ile. Niliingia hivyo, tukaingia kwa ofisi ya prinsi, akaita depa, akaambia, "Endeni tao mkabuy mtoi kila kitu anahitaji akuja ende doma aanze kazi."
Yeah.
Yeah, sasa si ndio nikaendaga tao na bus, school bus. Sijui wewe ushaibebwa back left na school bus wewe na dere ndio ule huko mbele huko.
This joy, si ndio naona like
Tulienda hivyo mpaka tao na depa huko mbele, mimi nimekaa hivi.
Starch mlikuwa nayo?
Eh?
school bus iko inakaga ka nini ka zebra. Tusikia robo anasikia hivyo iko. I don't know even to call it, ni ka kilori
Ni school bus. Ndio nasema hiyo ni
Oh,
kinext.
FRR. Hiyo ni FRR.
hiyo ni toolbox. Hiyo ni toolbox.
Hiyo ni FRR, wanabebwa
Sikia ufala.
Eh.
kama mchanga. School bus ni school bus.
Yeah.
Sasa hivyo ndio venye niliendanga nikabaiwa ma everything that I needed. I came back to school. So hata buda anauliza unahitaji nini, na mimi hakuna kenye nahitaji. So hebu nipatie basi leaflet ya school fees yako because nakaa kama sasa mimi am a very and you know what, irresponsible parent.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Nikamwambia, "Daddy, hatulipi school fees, nalipiwa." "Why? Why?" Kaambia, "Pana, nafanya drama.
Where's your drama?
Nafanya drama."
I wish ningejua hii kitu tangu kitambo.
Save pesa mingi sana.
And guess what, by the time nilikuwa natoka form 4, buda si anajipanga na kampo. Nikamwambia dadi, hata usipange kampo, mimi nataka tu kwenda kuact. Hata in fact kuja uchukue check fulani hapo hivi shule. Alipatiwa 480K. Kuna one of our alumni walikuwa wamekuja from America, wamekuja kufanya a film, short film. So wakaambia Prince ati give us actors, wakapewa mimi. Nikasema we'll give him a token of appreciation. Wakaandika check kwa jina yangu ya mzae kwa 480K. Alois Wasonga alikuja hivi bani.
Oh, damn.
Uko sure hiki kitu ni kitambo sana.
Na hii ni kitambo, hii ni which year is this?
Sio kitambo sana pia ni mimi unajua nimaliza shule 2010, 29, 29, 2010.
Yeah, but still hiyo 480K hiyo time ilikuwa na nguvu.
Mm. It's a lot.
Domobe ilikuwa do fiti, ilikuwa do fiti sana.
Buda akaenda kujivinjari nayo ama li.
Lazima shukuru Mungu jameni. Shukuru Mungu, familia rudi vizuri, fanya shopping nini nini nini.
Wewe alikuwa cheka kitu.
Mm.
Aliniachia, hizi kosa kuniachia. Aliniachia, siwezi kumbuka aliniachia how much, but aliniachia kitu yenye nilikaa pia mtaani vizuri nayo.
Oh, okay. Alafu kitu moja sikukuuliza, like mom will lose mother when?
Mother alikufa 202 August 31st.
Oh, so mother hakuwa hiyo na nini? Ali
Mother hakuwa fruits of my but she was alionaga, alikuwa anajuaga huyu kijana ako na kitu. Because I remember
Zi hata hakuwa hiyo na like another government, aliona tu Moi peke yake basically.
by the way hakuwa yona nini.
Si ndio?
Mm.
Si hapo ndo penye Moi aliachia.
Because nani alikuja baadaye?
202, si hapo ndo penye Moi aliachia.
Yeah.
Na August ni time ya election.
Elections ilikuwa December.
So hakuiona.
Election ilikuwa December hiyo mwaka.
Election ilikuwa December.
Mm. Mm.
So
Tulipanga line. Yote yawezekana bila Moi.
kwani hata ulikuwa kweli watu ni wazee Kenya.
Yeah, si ni wazee, si ni wazee.
Jameni.
Ulivote?
Yeah. Hiyo 2002, funny enough sikuvote.
Okay.
Yeah, hiyo sikuvotigi hiyo. Sikuwa nafikiria Moi anaweza toka.
It is important.
Hapo I'll always take that as a
Ah. Ye of little
Oh, haukutaka ku waste time.
but sasa watch TV after yani sikuwa naamini ile time walienda kuexchange at sasa Kibaki iko ai Mwai wake wake.
faith. Uh-huh.
Hey, I was there like, hey, huyu msee ametoka aje?
Emilio.
Hey, alafu sasa 2007 nikavote. Hey, yeah, mimi ndio nooks je.
Ah, when do you looks?
Hey, nilishangaa. Hey.
Hapo ndo kilianza kuturamba.
Yeah, je. Nilishangaga sana.
Sawa.
Oh, okay.
Yeah.
But this is interesting. It shows how powerful art is. Na hiyo show ya Hollywood, did you ever know which show that was?
Nimeitafuta online sijaipataga na sijaisikia. So nimeng'ang'ana sana kuitafuta for a while. But after that I also got another movie role. The first movie I ever acted is called Ghetto Heaven.
Yeah, okay.
Ghetto Heaven was a very good movie na hiyo show sikulipwa anything, but nilipromisiwa a brighter future.
Ilikuwa inaenda wapi? States bado?
Ilikuwa tu hapa Kenya, unacheka nini ya?
Oh, you're promised I get to heaven.
I was promised a very bright future and which truly paid off because somebody went and wrote a movie called Nairobi Half-Life, and I was chosen to be a main role.
Yeah.
Okay.
Oh.
I was supposed to do a role on that. It was a main role. So nikachukuliwa auditions, nikaenda nikaambiwa sasa utafanya kitu, tunaanza shoot kesho. On the day of the shoot, budangu akadai akiwa hosi.
Oh. Wow.
Okay.
So that's how again I lost that role.
So Buddha die which year?
2010 September. So I think alimaliza shule 29.
Isa.
So alimaliza shule 29. So 2010 hapo hivyo ma September hapo ndo walikuwa na shoot Ghetto nani Nairobi Half Life.
Oh, nini wa Buddha?
Buda alikuwa na cancer. Buda alikuwa, unajua Buda ndiye alikuwa one of the first people kuleta hizi ma hii mnareko hapa juu inaitwagaje?
Oh.
Hizi za, how do you call them? Hizi ma booster.
Mm-hmm.
Hizi boosters hizi za ma telecom hizo.
Mamas.
Hizo.
Mm.
Yeye ndiye alikujaga na hiyo idea, wakazi draft vizuri, wakaenda wakapitch, by good chance zika make it. So walikuwa wanazitengeneza, but zile ma protective gear hizo ma rays, I think ndio ilimpatia cancer of the colon.
Mm-hmm.
Oh,
Oh.
Yeah.
okay. Yeah, 'cause ukiniambia unanishtua 'cause hii area iko nini kuna mamast.
Nyinyi mnaishi hapa chini.
Mm. Okay, by the way, haikuagi nini?
Mamast za Safaricom juu.
Haikuagi advised kuishi under place kuna hizi vitu
Haikuwa advisable hizo vitu.
So vile ziko
radioactive for long. Nasema for long.
huko juu kabisa.
I do not know. I do not, sijui.
Pendeni huko nyinyi mtanishtua. Wewe mnataka kwanza ile unajua 5G.
Hebu uliza.
Kuna msee tushaanzaga nini?
No. Mm.
Internet, msee best yangu siku hizi simuonage, hope iko he's okay.
Mm.
Anaitwanga Houston Mwakio.
Mm-hmm.
Houston Mwakio hata nini akasema jo mi phone yangu haiwezi pata 5G. Hiyo ni cancer.
Mm.
Nashinda jo, buda jo internet ni cancer tena.
Mm.
So
Manze.
Okay.
Man, so na nini? Oh, okay. Iza. So and nini, Kakamega ni national, huko umequalify kwenda kole, what ama huko anataka?
Silimwambia tu sitaki.
Huko anataka.
Sitaki because kama unaona umeshaanza kuearn ukiwa shule. Sasa unajitafutia tu already nimeshatoka shule nishapata Ghetto Heaven. And life was so promising. Ndio unatoka Ghetto Heaven promised a brighter future venye yana unacheka hivyo. Ndio hiyo Ghetto Nairobi
Yeah.
Yeah.
Half Life ndio imefika.
Yeah.
Unatoka Nairobi Half Life ndio hiyo comedy unaingia.
Mm-hmm.
Na unaingia na unapiga big shot.
Oh, Nairobi Half Life ilikuja kabla comedy.
Nikapiga. Nikaipiga vizuri sana. Actually nilitoka hapo nikaingia theater hapo Heartstrings Kenya. Nikatoka Heartstrings Kenya, nikatoa ile sasa nika shed off the high school nini, the high school kind of acting ile ninakueleza wewe usipochunga nitapita na wewe na hasira mingi hiyo.
Mm.
Sasa wakani shed off vizuri, wakani shed off vizuri. Hapo ndipo sasa tukakutananga na Churchill akaniambia hii kitu unaifanya vizuri sana and you have a talent of speaking, you're multilingual. Nikamwambia naweza ifanya, nikaenda Churchill show kama mrasta. Hapo ndio alinidress juu chini, but taba nikabaki bedsheet yangu ya mtaani.
Kuzata majuzi ndio nani yeye ananikumbusha ananiambia ati, unakumbuka kuna skit tulishutigi na Paul ya Urasta.
Na Paul, yeah.
Unakumbuka hiyo skit wewe?
2011.
Ndio ulikuwa
Like musahau vitu hizo vile aliniambia ndio nikakumbuka like shit.
As yeah, a slice of Mount Zion is for I.
Yes,
Julikuwa ameshika chungwa and it was very funny.
It was a funny
Yeah.
Hiyo clip hamna?
one. Hatuna jo, mi sikuwa najuaga content is king. Like there's so much content ile I shot back in the days ile nashindagwa like iko wapi?
Yeah.
Ndio hiyo sasa bro.
Like yeah, but you learn.
Mm.
So watu wajue hata kama ni 240p iweke hapo jo.
Mm.
Content is king.
It's an amazing. Kwanza sasa venye social media ndio ina regulate, because see at when we started ilikuwa gani, kuna watu fulani wanaweza regulate success yako ama failure yako. Unapata you are either on Citizen or you're not on Citizen.
Yeah.
Mm.
You are either on NTV or you're not on NTV. So venye tumekam hivi na social media that you can record your own thing na upate ganji yako, then it's very, ni kitu moja fiti sana.
Okay.
So basically hivyo ndio venye kuko.
Alafu pia another part niliruka ni when your mom passes away in 2002, nasema hiyo time ndio sasa Buda akaremarry. So after Buda kuremarry, how was the living setup? Mlikuwa nyinyi wote kwa nyumba moja?
Alitukalisha tu chini akatueleza, akatuambia aje, unajua mimi siwezi kaa peke yangu, wacheni siwadanganye. Though my sister was skeptical about it. Hakuna venye naweza kaa solo hapa hivi. So I'll want to give your mother. Nyinyi si mnaona hata nyinyi mko shule mnahitaji mtu mwenye anaweza kuwa anawalealea hapa hivi mkienda shule. Hata wewe ukiangalia hivi, hata wewe Paul ukiangalia vizuri, huyo si anakununulianga nini ukiwa unaenda. Sasa huyo step mom ame step in kama super sub.
Mm.
Akikuja kwa cheki amebeba food zake fulani fulani amepika kutoka kwa Kenya. Buda tunajibonda.
Mm.
Akikuja ama akikuja zingine na kamna kila kitu anapikia hapa mtaani. Sasa nyinyi labda buda mwapigisha lab fulani, mkikuja mnapata ule ashapika. Na ni kuku yenye
Sumptuous.
Sumptuous meal.
Mm.
Hivyo. Sasa tukasema sisi kama umesema hivyo sisi ni nani?
Mm.
Sisi ni nani? Acha kam. Na akakuja. And that's how we started our family.
Oh, na kabuda kwako amesikia kuna ngoma mpya imetokea saizi ya msee anaitwa Mvua.
Yeah.
Mvua mu usifu sana. Kuna artist anaitwa Mvua. Unamjua? Wewe Mvua, tokea watu wakujue, ana ngoma inaitwa Panda Basi.
Mm-hmm.
So inasemaga Nairobi kuna baridi. So ina kabuda yako alikwambia Koyongich Nairobi. Koyongich.
Kwa hiyo ngizi Nairobi.
Koyo meaning?
Baridi.
Okay.
Baridi, kuna baridi sana Nairobi.
Yeah,
Koyo, oh, Jakoyo ni.
Jakoyo ni mtu wa baridi.
yeah.
Okay.
Lakini oh, Jakoyo Midiwo. Oh, yuko bado Jakoyo?
But Jakoyo ni mtu alizaliwa msimu wa baridi.
Oh, alizaliwa Jakoyo.
Okay. Mm.
Jakoyo, Akinyi, si unajua Akinyi alizaliwa asubuhi, au
Oh, okay.
Okay.
Gokinyi. Odhiambo ni Odhiambo alizaliwa jioni.
Yeah.
Mm.
Ogutu nakwaga?
Otieno. Ogutu is a term, Ogudu, you know, in the ancient days, very few Luos were allowed to wear capes.
Oh, okay.
You had to be intelligent for you to wear a cape. So ukipata msee amevaa kofia ni wasomi. So I was named Ogudu. Well, Ogudu, kofia inaitwa Ogudu. So they just made it Ogutu.
Oh.
Yeah, that's how I've turned out intelligent like I am right now.
Okay. Sikia vile watu wanajisifu je.
Mm. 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 A man of many hats.
Yeah.
Exactly.
Yeah, okay.
Onyango meaning?
Onyango ni asubuhi hicho.
Onyango.
Ah,
Nilizaliwa asubuhi. Asubuhi na mapema.
okay.
Onyango na Omondi ziko very close.
Sijawachana sana.
Kumondo ni kuamkia asubuhi kabisa.
Mm.
Sasa ni Omondi.
Yeah, so Omondi hizo hizo ziko hapo.
Oh, okay. Mm.
So Kijaka inakuwaga like interesting.
Mm.
Odhiambo jioni, Otieno
Mm. Mm.
Usiku.
usiku, Ochola
Ochola.
Chola nata sijui.
sijui. Ochola sijui. Alafu so hizi zetu ni za usiku. After Otieno,
Ochuodho.
Eh.
I think after Otieno tunaenda Oduor.
Ah,
Oduor sasa ni hapo masaa 9.
okay.
Alafu after hiyo I think ni Onyango, alafu Omondi, ama Omondi then Onyango.
Mm.
One of the two. Hizo mbili zinafuatana.
Machweo.
Kumondo.
Mm. Oh, sino niko like Kumondo.
Ka vile normally vile tukifanya Iko Nini live, alafu unaamua kutoka mapema kabisa, hiyo time umemondo.
Yeah. Sounds. Uh-huh. Oh, nimemondo. Ah, sa Amanomondi.
Yeah, we ni Omondi. Yes.
Okay. I get it.
Yeah, so that's the new mse ubambika.
Wewe ni Mjaka? Wewe ni Mjaka?
Zizi ni msap.
Zi.
Umse yo bambika sana na ati Kijaka ati
Ah.
Na try na get sasa ni sounds na and then how they became the language.
Oh, okay. Utaijua ukiendelea na hiyo pesa utaijua.
Hii raiyaa usemaga ati si umekigi vitu zetu based on sound. So niko namwambia vile ukitetemeka ni kutetni.
Maji.
Ala.
Na maji na pap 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 ni.
Imagine a pap.
Na ukirudi venye ukirudi kwa industry venye Wakimani amerudi hivi na nini inaitwa Otada.
Some place.
Iduogo Gotada.
Oh.
Oh,
Zi
Amekuja.
okay.
sasa ile place aliumia ni mkishiriki kwa kitendo kuna
Uh-huh.
Ah. Ukamwambia ni?
sasa ni kung'oto.
The Kung'oto.
Ama kunyamo. Alichoka na mimi.
But kuna clip kuna meme ulitumia, I did well. Eh?
Yeah.
Ile ya Bolga. Of course
Oh, kulikuwa na mimi ina niliona funny sana.
yeah.
Hii like wase watawatch Weekend Update watakuwa wameona hii.
Yeah.
Ati ni kamjaka kametokea, wajaka wawili wako kwa keja. Alafu mjaka mmoja anauliza mwingine, idhi to wadu wa toko. Unajua? Idhi to wadu wa toko inamaanisha?
Unaenda na tunataka kupakua.
Na tunataka kupakua. Akamjaka ako like, adhi manaoko ngudho bolgam. Hiyo kitu ilinimaliza. Nenda nje kutema bolgam.
Nirudi mechi.
Ah, kwa wajaka.
Nirudi hicho. So niko naambia hii ni yote ndio na mtu anaitwa NWA.
Ah.
Nigga with appetite. Si nigga with attitude.
Hakunaga jokes hapo.
Yeah.
Manze.
The experience yako ya nini? Ya now living with a stepmom yako ilikuwa the good one, huh?
Yeah, mine was a good one. Mine was a good one. Sijai kuwa na shida naye.
Oh, okay.
Sijai kuwa na shida naye.
That's good. That's good to hear. So you
Kuna mama wa kambo ambao ni wazuri. They're also mothers. So long as na pia kuna watoto wa kambo pia husumbua saa zingine mama wa kambo. Sasa mama wa kambo atachiza na sema huyu nani huyu?
Mm.
So but for us tuli cohabit vizuri. Hatukuwahi kuwa na shida naye.
Oh.
Actually, when my dad died on his deathbed, he said, "I want to take care of two people for me. I want to take care of your stepmom and your grandma." Hivyo.
Oh, your dad passed away before your grandma?
My grandma is still alive.
Oh, okay. Grandma iko how old?
Ule anapiga mia.
Yeah, 'cause watu walikuwa naishi.
Wanaishi bado wako.
Yeah, 'cause me grandmother alidedi akiwa 96. Yeah, grandmother wasaidia kina saidia mother alidedi akiwa 96. Grandmother wasaidia Buddha pia alifikisha ka 90.
Hey.
But sasa shida ni wali bury watoi wao wakiwa young sana. Like I think like all of them buried, like grandmother wasaidia Buddha alibury like 3 of her kids.
Alafu
Ni moja tu yuko alive. Alafu sasa ndiye akaenda. I think even that's what killed her. I don't think it's even ati ni nafi tu, hiyo ndio kitu ilimuua ye mwenyewe. Unajua?
Manze.
Alibury first born, second born, third born. So last born bado yuko. Huyo wa nini? Basa ni msema tei mbaya. Ati kile like nini. So wewe familia yako ilikuwa na history ya alcoholism, because that's another thing like yeah.
Kazi. Haina.
So wewe ulianza kuwa kaje kama haikuwa?
Ni mimi tu. Ni mimi tu. Ni mimi tu. Hata ndio sometime back there was an uncle of mine who called me and told me hii kitu haijai kuwa, so watu usijisumbue sana kufikiria ati line yako inakaaje, but it is something that can be worked on. Unaweza kaa na utulie tu, what is the problem? Kama ocha tuongee. Unaenda ocha, unapumua hewa dakika 2. You go to the graveyard of your father and your mom. I went to the graveyard of my father and my mom. Kawambia nimekuja, kuna vitu mbili hazishikani kwa maisha yangu zenye sielewi ni kwa nini, but I really want you to nisaidie kuomba msamaha kama nilikosa, kama ni any generational curse, naomba mnisaidie kuomba msamaha kwa sababu hata mimi nataka kuingia 121 day prayer for breaking generational curses and generational pattern yenye unapatanga kuna mafamilia zenye Nyinyi wote mmesota tu bana.
Yeah. Mm. Mm.
Hakuna mwenye ashai. Na mko na watu wako na akili.
Mm.
Ama unapata kuna saa zingine nyinyi wote familia yenu mnakufa before the age of 30. Nani died at the age of 30? So, so and so died. Hii yangu mi sielewi ni kwa nini iko hivi, but naomba sana mnisaidie nijue.
Mm.
So mniombee.
Mm.
Na on this other hand pia mimi nimeshikilia maombi, naambia Mungu nisaidie, take me back to my purpose, take me back to my purpose. And that's why as you see me here, I'm not a person who looks scared of anybody or anything.
Mm. Yeah.
I fear to talk about my God because the energy that is within me right now is not what was there before.
Mm. Mm.
And when I stand for something, I'm standing for it. Like you do what you have. You have social media.
Mm.
Kuna wasee wamegain social media traction na watanipiga sana juu ya stuff, but sio mi napigana nao anymore.
Mm. Mm.
Ni penye iko. Si umeniuliza hizo maswali nikakwambia sawa, hata usiponipatia jina wacha mi nizidi.
Mm. Mm. Yeah.
Na nakwambia ni ukweli, hii si ukweli, hii ni ukweli.
Okay. Mm.
Naona? Yeah.
Okay, so naita watu unapigana nao pepo za shetani ama?
Na hizo ni pepo mbaya, shaitani,
Mm.
Mm.
ibilisi.
Oh, okay. So like hii trip ulienda ocha, the night before kwenda ocha ulikuwa umewaka ama ulikuwa sober?
Manze. Niliwaka, nilikuja nikachukuliwa kwa bar saa 4 asubuhi na nilirudi na gari ilikuwa imeleta wasee, watu walikuwa wamekuja harusi.
Mm. Mm. Mm.
Watu walikuwa wamekuja harusi kutoka ocha kwetu wenye bado ya harusi pia sikuenda.
Mm. Mm.
For the fact of feeling like a failure, like it is all done.
Mm. Mm.
It is all done. Ni nini hujafanya Wakimani?
Mm.
Here you are, you cannot calculate any step.
Mm.
You live with a girlfriend, you cannot provide anything.
Yeah.
Nikaenda nikakunywa pombe ya good one.
Mm.
Na nikapigia marafiki wawili watatu wanajua, nikawaambia nisaidieni na pesa.
Mm.
Na hii pesa si ati ni ya kitu yoyote, nataka kuenda kukunywa.
Mm.
Na wakanipea pesa.
Mm.
Because unajua mtu kama niliwaambia tu kweli, kama huwezi nisaidia niwache tu niende, ndajipata, I'll find myself somewhere.
Mm. Mm.
Nikalewa, nikalewa, nikapigia anko yangu, nikamuuliza anko ni aje, uko wapi?
Mm.
Akaniambia wako Kileleshwa. Nikamwambia mnatoka saa ngapi? No, mnaenda Ocha? Eh, tunaenda Ocha. Nikamwambia mnataka kwenda Ocha, mko na space? Eh, tuko na space. We come, because I'd never been ushago for over sijui ni 15 years.
Mm. Mm.
Nimekaa bila kwenda Ocha.
Yeah, ujakani sukaga kabla tuende jo. Mm.
Nimekaa.
Mm.
Kaniambia uko wapi? Nikamwambia niko place fulani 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 fulani.
Mm.
Akakam. The way they saw me, I was a wreck.
Mm. Mm.
I wish somebody took a photo on that day. I was a good wreck.
Mm.
Ama walipiga, kama walipiga nitakutumia we post.
Mm.
Nilikuwa nakaa vibaya, napelekwa ushago nimelewa mpaka kuna time nilijipata nimelala kwa dirisha ya gari design moja.
Mm.
Nikaangalia hivi nikaona familia yangu yote ndio iko ndani ya hii gari na walichukua mpaka mabag.
Mm. Mm.
That's how I went. Unajua sasa walikuwa wanajua huyu ameenda sasa tumpele anaenda Ocha sasa huyu atakuwa tu machuara chuara. The one thing that I did well, nilifika Ocha sikukunywa tena.
Mm. Mm.
Kufika Ocha, kaenda asubuhi, kakaa na shosho yangu, shosho yangu hata amini ni mimi bado.
Mm.
Kaambia ni mimi nimekaa. Nikamwambia nataka kwenda kuomba kwa grave za father, nataka uniombee pia wewe. Akaniombea bro.
Mm.
Hiyo bond ilinirudisha back to Nairobi with a bang.
Nyakwara.
Nyakwara. And when I landed, when I remember venye nilikuja, wacha niseme ni land, venye nilirudi Nairobi hivi, nilipigiwa simu na MultiChoice.
Mm. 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 Okay, lakini wacha turewind kidogo. Nyakwara inamaanisha grandkid, ka unashindwa inamaanisha nini.
Okay. Mm. Mm.
So umefika hii first day, of course umeenda kwa grave ya mother na ya your parents. Hii time basically you're still kuna ka hangover. Where did the decision not to drink again come from? Was it because it was hard to go and get liquor? Inamaanisha cause ocha utaenda kwa den, inaitwa chang'aa den.
Mm.
Acheki.
Kuna place fulani wasee wanakatanga maji. Pombe sio shida.
Oh, okay.
Pombe iko.
So hiyo decision ilitoka wapi?
Ilitoka tu kwangu.
Mm.
Because now unajua you have now to purify yourself with the spirit.
Mm. Mm.
Na kama ni kupurify yourself with the spirit, kuna vitu zenye huwezi fanya. Huwezi nyonga.
Mm. Yeah.
Huwezi kunywa pombe.
Mm. Mm. Na hii kunyonga kwa nini umeibring up?
Na ni meditation.
Kwani what have you had?
His heart is a safe space.
Yeah.
Manze.
Yeah. Oh, okay.
So hivyo ndio venye nilijipreserve tu.
Mm.
Hata auntie yangu aliniambia, you know Paul, when we came with you from Ushago, I knew for a fact Utakutana na watu wa pombe huku, utakuwa unalewa, tutakuwa tunaambia penye huko tukuje tukuchukue kabla tuanze kuongelesha.
Mm.
Tulikuwa tumepanga hata tutakuongelesha, lakini hatuoni haja ya kukuongelesha kwa sababu uko tu sawa, wewe ni msee mwenye unajielewa fiti ama ni nini. Nikamwambia ni Mungu anafanya mambo yake. Mungu anafanya mambo yake. Nataka tu chance moja ingine nirudi nione venye itakuwa. That's how I came back. Hivyo ndio venye kulikuwa.
So ulikaa ocha unasema 3 weeks.
Nilikawacha for 1 week. 1, 2 weeks. I think 1 week or 2 weeks.
Ukarudi ukapata call ya MultiChoice.
Nilishuka hivi nikapata simu kutoka Mnet kwenyewe. Wakaniambia there is a role we wanted you to do. They were looking for a comedian and the first person we thought of was you. Nikasema a comedian ni wengi sana hii Kenya. Na kuna wengi sana upiga kelele hii Kenya wenye huwezi niambia ati hamuwajui. Why me and I'm not even active on socials? Then later on is when I discovered that nilikuwa mbali na the spirit. I was far from God and he had laid everything for me. It's just that I was waving away from the spirit. And nikatoka MultiChoice, nikapata eh?
So ilikuwa role gani?
Nilipatiwa show moja pale inaitwa Kina. Sijui kama unajua Kina.
Yeah, kina tunaijua.
Mm.
Yeah, I'm on Kina.
Lakini kina hatujui juu yako, tunaijua juu yako.
Juu ya Hassan Ipei.
Yeah. Okay.
Na wajua kabisa.
Mm.
Eh?
Yeah.
Yeah, so nikapatiwa hiyo role, nikapatiwa kuna role fulani nilipatiwa hapo inaitwa ya Godi. They loved it and they have offered me another role again.
Okay.
Yeah, ndawaambia once it happens.
Okay.
Yeah.
So that's what now. Hii time, where are you staying? You're still staying in Rongai?
Ah, hapana, hiyo nilishahama. Hiyo sasa nilikuwa naishi Hurlingham.
Watu jo.
Eh, pesa.
Watu jani from wajua hiyo si ni culture shock. Jo utatokaje Rongai uende Hurlingham? Unafaa kutoka Ronga uende Lang'ata, unakuja pole pole. Jo si shock system yako mpaka ishindwe.
Mm.
Like, yeah.
Kuna malfunction.
Acha niombe kitu moja ni venye so je understanding that purpose ya God ikiamua ni wewe ni wewe.
Eh.
It does not matter. It does not matter. Remember I was homeless. By the time ndio nifike hiyo point ya kwenda Ocha, I was homeless. Nilikuwa homeless, nilikuwa Utawala huko ndani huko. Ndio nikuje nifike ati sasa, yani ati sasa nimeamua ni hapa nataka kuishi. It was a decision that I made and Mungu mwenyewe asha prove, ashasema we ishi hivi na hapo ndo utakuwa unakaa.
Mhm.
It might not even been a big house, but the relationship yenye nilikuwa nayo na God ili make nika understand that anything is possible.
Okay.
Yeah.
Unajua sikuwagi religious sana, inabidi nisikize nikiwa zile za okay.
Mi ni religious, wacha nisikudanganya. Unajua wewe ni atheist, sijai kusikia ukiongelea God, but sometimes God hukubeba na purpose.
Yeah.
There is a God, I believe there is a God.
Okay.
Yeah.
I respect that. I respect that. So hii nini, hauko na feel like kuna sort kuuliza maybe that's not financially prudent kuishi place kama hiyo?
Kwani ni how much? Haikuwa do mingi.
Yeah, okay.
Ni jina tu, si ati ni do mob.
But hiyo jina inakuwaga like Hurlingham.
Siku hizi hata Kileleshwa kuna nyumba za 15K.
But hiyo si ni zile unaishi kwa like nika bed sitter, yani ni ile stretch hivi una nini.
Confined space. Mm.
Bado uko Kileleshwa.
Na nini hiyo ukiwa alcoholic kuna kuwaga na hiyo like kurelapse inakuwaga very easy.
It's very easy.
So you've been sober for how many years?
Ai! Soba ni wewe.
Oh, you still
Unaitrim tu sasa. Unaitrim. Kenya ilikuwa inakusumbua, haikusumbui anymore.
Mm.
Oh, okay.
Sasa pombe nagonga jameni. Hata tot na shangaa hapa hujanigonga. Nifungue roho vyema huku.
Oh, okay. Kumbe tuko nafaa kuko nini? Yeah. Lakini
Next time.
But yeah, sijaacha pombe, sijaacha pombe.
kitu
Hiyo ndio
funny ni sasa mimi, because I come from a family with a history of alcoholism, mi ni one of those people like, hata vile tushajua na hivi, I'll never ati naweza kurushia ka kitu ati hii, chukua hii, but ati drink siwezi kupatia, because mu feel like there's a very thin line between relapsing and
There is. There is. It is true, it is true. It is true. It really takes a strong soul to be able to navigate. But you see, alcoholism pia saa zingine unajua, what is the reason? It is not the alcohol.
Yeah.
Juu kuna watu wanaikunywa pia. Shida sio alcohol.
Okay. Na so saizi unarudi, so what are you working on?
Not working on. I have started, I have a very good show.
Yeah.
It's called This Is Wakimani Podcast.
Okay. Ushadu episode ngapi?
This ndio nimeanza ya kwanza last week.
Oh, okay.
Nimeanza ya kwanza last week.
Na nimeshoot ingine, nimefanya episode mbili.
Oh, okay.
Juu ingine moja imetoka, moja haijatoka, inaeditiwa saa hii. Na shoot ingine kesho, God willing kesho ama Sunday asubuhi, depending on nataka tu kujua timing ya guest.
Okay.
But niko na hiyo. I'm intending to do a special, to do what I loved most. Unajua what I loved most ni kuchekesha wasee.
Yeah.
Na the best thing about it ni kuiandika. Kuandika tu joke ni kitu tamu sana.
Yeah.
So I want to go back and just be that normal person mwenye alikuwa anafanyanga jokes na ana deliver, but now under the spirit of God.
Yeah. Okay.
Niko na jokes tamu tamu sana. Nishaandika kadhaa. Yes.
Okay. Yeah, so Buddha, all tunaweza sema ni good luck.
Yes.
It's good to see you back.
Yeah.
And endelea kusukumana. Unajua ulikuwa good at this thing, ukabaki umedisappear. Kama zile vitu umesema ni ukweli juu ya nani, it's good the truth is coming out.
Ni ukweli. Umeziona ni ukweli.
Zi nimesema kama, oh, but
Ama ni uongo yano?
off camera, Ian alichapa research yake akaona Butita alikuwa amesema alikuwa analipa 80K.
Yeah, aliconfirm. Wase wengi. Ule msee alisema hajailipwa na Churchill kwa art. Hizi ni article za 2020 2021.
Yeah.
Eriko alisema hajaipewa salary. So wenye hajasema ni salary wanasema ni allowances.
Oh, but Eriko ni jina kubwa.
Ule msee alikuwa na noma, sijui anaitwa Owango or something. Yeah.
Owago.
Owago.
Yeah.
Huyu ndio alienda tu straight akasema. Yeah.
Oh, noko chola.
Like walikuwa na nyanyaso. Walikuwa na chapo bakara.
Okay. Yeah. Nasikia ameanza kuunderstand kiati Bakari.
Bokarao.
Yeah, so Buddha, so yeah, podcast inapatikana wapi?
Podcast on my YouTube channel, Paul WAKIMANI OGUTU.
Okay. Yeah.
It's on all my socials too.
Yeah.
My Facebook name is Paul WAKIMANI OGUTU. My Instagram name is Paul underscore Wakimani. My TikTok is Paul at Paul Paul at Paul. TikTok is at Paul underscore Wakimani.
Okay.
Hapo ndo penye mtaweza kuaccess all my
Why Kimani ilitoka wapi? Because Njugush alihepa jina yake Kimani.
again.
Oh, ama ile Njugush alihepa ndio aliokota.
Alikuwa naitafuta uko nayo.
Again,
Because Njugush tuaga Kimathi Kimani. Yeah.
maybe kenye naweza tena rudia na napenda sana, nataka kuirudia sana ndio wasee waelewe. Hii art, the moment you decide you're an artist, be creative from the word go.
Yeah.
From the word go. Mimi nilikuwa najitanga at some point after hapo katikati ya Heartstrings na kuingia Churchill Show, kuna role nilikuwa nafanya ya kuuza gazeti. Na hapo ndio nilikuwa naitwanga working for his money. Nikaikata katikati kakuwa Wakimani.
Oh.
So I just made it artistic and then I entered Churchill Show.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa sawa. So hii imekuwa ni episode 261.
261
Yeah, so kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 261 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?